Tunaendelea kula story kali sana makarantini, ma lockdown na kila sehemu. La msingi tu ni kupata zile story kali ambazo kila kona ya dunia zimeendelea kugusa mwamba. Lakini vile tukizungumzia master wetu wa Bongo Tanzania, mitandao ya kijamii jinsi ambavyo imekuwa ikiwachukulia, alafu zote tunazikusanya hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So lengo la msingi tu ni kusubscribe kwa kengele, alafu you girl tu pia anakuwa anakupa zile story kali ambazo zimekuwa zikibamba kila siku hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Diamond Platnumz, mmoja wa wasanii wakali sana, toto wa Mama Dangote, Chibudi Chibude, Simba mwenyewe ambaye amekuwa akiunguruma na kufanya poa sana. Hivi sasa anatamba na JEJE lake ambalo limekuwa likifanya poa sasa kwa takriban mwezi mzima, na huku akiendelea kuonekana kutuandalia mapishi makali kabisa kimziki, na kwa kasababisha kwamba Bongo Flava inakuwa ikiendelea kumaster vizuri sana kufika kwenye ile lengo ambayo sisi tulikuwa tukiendelea kuilenga. Huyu ni mwanamuziki ambaye vile vile naweza kusema ni mfanyabiashara mkubwa sana kupitia hapa Tanzania. Diamond Platnumz anamiliki record label yake ambayo inafahamika kama WCB. Hii record label yake ambayo ina wasanii kama sita hivi. Mwanzoni ilikuwa ni record label ambayo ina wasanii pia malegendary, nikimzungumzia Richard Mavoko. Lakini kama unavyofahamu kwenye safari lazima kuna wengine watashuka njiani. So kupitia gari la WCB mpaka sasa kumekuwa na msanii kama Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Queen Darleen. Hao ndio wasanii ambao wameendelea kukiwakisha kinoma sana kupitia Bongo Tanzania. Kama unafahamu record label ya WCB imeendelea kushikilia trending nafasi kubwa sana. Ama naweza nikasema hawa ni watu ambao vile vile wamekuwa wakizishikilia zile namba 1, 2, 3 mpaka 5 kupitia mziki wa hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni record label ambayo inasimamiwa na mwanamuziki mkali, lakini vile imekuwa ni wanamuziki wakali zaidi, ndio maana imekuwa ikiendelea kufanya mashup kali sana kupitia Bongo na nje ya Bongo Tanzania. Diamond Platnumz mwaka 2019 alitoa ahadi ya kuingiza wasanii wawili wapya ambao alidai mmoja angekuwa kike, mwingine angekuwa wa kiume. So far Queen Darleen basi angepata mwenzie ama mshikaji wake, kwa sababu tunafahamu yeye ndo the only queen kupitia record label ya WCB. So huenda kungekuwa na queen mwingine ambaye angekuja kupitia record label hiyo ya WCB. So haya ni maneno ambayo Diamond aliyatoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliongea sana kwenye interviews na kudai kwamba alihitaji kuwa na wasanii wawili ambao tayari alishawasali, lakini bado tulikuja kuweka wazi kupitia mitandao ya kijamii. Na kama kawaida rumors zilikuwa ni nyingi sana, wengine wakahisi ni kina Ruby, labda atakuwa Nandy, labda atakuwa nani, lakini mwisho siku Diamond Platnumz mwenyewe alisema atakuja kuelezea nani ambaye aliamua kumsaini kupitia record label yake hiyo ya WCB. So juzi kati Diamond kupitia YouTube, yani kupitia ukurasa wake wa Twitter aliamua kuandika kitu hivyo ambacho kilikuwa kinatuacha mangadhani, ambao watu wengi sana tulikuwa tujafahamu nini ambacho Diamond aliamua kukiashiria. Nikinukuu maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika kupitia Twitter yake ambayo inafahamika kama Chibu Dangote, aliandika it's about that time, alafu hashtag akaandika lion say that, akaandika hashtag Simba kasema, yaani ni ule muda mwafaka, ambapo akamalizia kusema kwamba ni Simba kasema. Alafu hii kama ituacha watu wengi sana kuhoteka kufahamu nini ambacho Diamond aliashiria alivyosema ni muda sasa. Alimaanisha huu muda sahihi kufanya kitu gani, aidha kutoa ngoma, kuja na kitu gani, kutuonyesha jumba jipya, ama nini ambacho ameamua kukifanya. And finally leo kupitia account yake ya Instagram, vile kupitia account yake ya Twitter, msanii Diamond Platnumz mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ameamua kutoa alert ya jibu lake ambalo watu wengi sana tulikuwa tunawazia nini ambacho Diamond alikimaanisha pale ambapo alivyoandika kwamba ni muda sahihi zaidi, kwa sababu tulikuwa tumebakia kutamani kufahamu aidha ni ikawa ni ngoma ambayo amepanga kuitoa, nini ambacho alikuwa amekiahidi kuja nacho. So kupitia akaunti yake ya Twitter pamoja na Instagram, Diamond Platnumz aliandika hivi, nikinukuu tu maneno ambayo msanii huyu mkali aliandika: introducing a new WCB Wasafi member tomorrow, I'm more than excited. Yani ni kwamba namtambulisha mwanamuziki mpya kupitia record label yangu ya WCB, ni mtu ambaye nimekuwa na furaha kubwa sana. Akaandika hashtag WCB for life, hashtag Wasafi, hashtag Lion say that, akaandika hashtag Simba kasema, afu akatag at Boomplay Music TZ. Hii neno aliyomalizia nao hashtag Lion say that, akaandika pia hashtag Simba kasema. Tukumbuke ni neno ambalo siku ya jana pia aliliandika baada ya kusema kwamba huu ndio wakati ama huu ndio muda sahihi yeye kufanya hichi kitu. So hii bado imeendelea kulenga pale pale. Huenda msanii Diamond Platnumz alivyosema huu ni wakati, alimaanisha ni kwamba ni wakati fasaha kabisa wa kumintroduce mwanamuziki wake mpya ambaye yeye alihisi alikuwa anahitaji kumpa time nyingi sana kuanzia hadi iliyotoa 2019 mpaka leo hii kufikia 2020. Na issue ambayo ametuambia ni kwamba Wasafi member tomorrow. Amesema a new Wasafi, yani ni kama mtu mmoja. Wengi tulizani kwa sababu Diamond alitoa ahadi ya kuwa amesign wanamuziki wawili, lakini this time kupitia account zake hizi mbili ambazo amekuwa akizitumia zaidi kupitia mitandao ya kijamii, amedai ni msanii mmoja ambaye yeye amemsign mpaka sasa hivi kupitia record label yake hiyo ya WCB. Vile vile akaendelea kwa kuandika kama caption baada ya ile picha ambayo alipost kupitia account yake Instagram, batali alipost kupitia account yake ya Twitter. Diamond Platnumz aliandika hivi, introducing a new, akaandika akatag WCB Wasafi artist tomorrow. I'm more than excited, I can't wait for the world to hear a new sound and a talent from the street. Yani haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika baada ya ile picha ambayo aliambatanisha ikiwa inaelezea kwamba yeye tayari amemuingiza mwanamuziki mpya kupitia kwa lebo yake ya WCB. Ama maneno yanamaanisha kwamba tayari nimemuingiza ama nimemsign mwanamuziki mpya kupitia record label ya WCB, na siku ya kesho nitakuwa na furaha kubwa sana kumtangaza na dunia iko tayari kusikiliza ngoma jipya, lakini vile kusikiliza kipaji kipi ambacho moja kwa moja kimetoka kupitia mtaani. So kwa wale wote ambao tulikuwa tuna maswali, wende Diamond Platnumz alikuja kumwasign mwanamuziki ambaye tayari ana jina kubwa kama wengi walivyohisi ni Nandy ama inawezekana akawa Ruby, basi Diamond Platnumz ametutoa hofu fulani na kutuelekeza moja kwa moja mwanamuziki huyu ambaye yeye amemuingiza kupitia record label ya WCB ni mwanamuziki ambaye ametoka fresh kabisa from the street. So ni mtu ambaye ametengenezwa kama kina Lavalava ambavyo walivyokuja kupitia record label ya WCB na kufanya poa sana mpaka leo wengi tukawa tunamfahamu Lavalava kwa ngoma zake kale, jinsi ambavyo alikuwa anatikisa mziki wa Bongo Flava. So hizo zote ni sheria ama naweza nikasema ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa anafanya mambo yake kupanga ili mwisho siku kila kitu kiendelee kukaa sawa kabisa. So rasmi kabisa the CEO WCB ametutoa hofu na kutuambia kwamba huenda kwa wale ambao tulikuwa tunasubiria mziki mpya ama kazi mpya, basi inabidi tu chill kidogo. Kama tayari ametoa nafasi ya mwanamuziki wake mpya kumintroduce, basi lazima pia atamwachia nafasi kubwa sana mwanamuziki huyu pia kufanya vizuri kupitia mziki wake huyo. Swali bado limeendelea kubaki. Je, mwanamuziki huyu mpya ambaye amekuwa signed anaweza akawa ni king ama akawa ni queen wa WCB? Kwa sababu kama ninavyofahamu ni kwamba tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna wasanii wawili, mmoja atakuwa wa kike na mwingine atakuwa wa kiume. So mpaka sasa imekuwa ni jambo ambalo wengi sana tunatamani kufahamu, na inawezekana ikawa ni furaha kubwa zaidi kama wote tutafahamu kwamba aliyoingia pia atakuwa ni upande wa queen, kwa sababu kama ninavyofahamu Queen Darleen ni mwanamuziki wa kike ambaye ni legendary, yuko peke yake kupitia record label ya WCB, na wengi sana wanatamani kuisikia ladha ya mwanamke kupitia record label hiyo kubwa ambayo inafahamika kama WCB. Na mpaka sasa hivi Diamond ameendelea kutuambia kwamba huyu ni mwanamuziki ambaye alikuwa kwenye process ya muda mrefu sana. So ngoma zake hizo tayari zimepandishwa sehemu mbalimbali kama Boomplay Music. Alafu anatuendelea kutuambia kwamba sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anahitaji kuendelea kuinua vijana mbalimbali muziki wa Bongo Tanzania na kuinua vipaji vya kimtaani zaidi. So hii ni issue ambayo kwa siku ya kesho mpaka Diamond Platnumz atakapokuja kuweka sawa itakuwa ni issue kubwa sana, na wengi sana wakitamani kumfahamu nani ambaye ni mwanamuziki mpya ambaye ameingia kupitia record label hiyo ya WCB. Kwa hiyo hii ukiangalia kidesign fulani imekaa kama lose ni gain, yani toa nipate mwingine. Hii ni kama baada ya Harmonize kuondoka kupitia record label ya WCB, ni mwanamuziki mpya kaingizwa ama kasainiwa kupitia record label hiyo. So far naweza nikasema kama namba ilipungua, makasi ya muziki ilipungua kwa sababu Harmonize aliondoka kupitia record label ya WCB, ni kama kidesign fulani hiyo nguvu makasi imekuwa ikirudi tena baada ya kuingiza new kabisa kupitia muziki, na tumeona kuna wanamuziki wengi sana kupitia Bongo Flava kama kina Marioo ambao walikuwa na wanamuziki wapya sana, lakini baada ya kuingia kwenye muziki kuna ladha fulani ambao wameileta kwenye muziki wa Bongo Flava na bado wameendelea kuwa na wanamuziki ambao wanafanya poa zaidi. So nikizungumzia kama mwanamuziki huyo mpya ambaye anaingia kwenye record label kubwa sana, bonge moja la record label ambao watu wengi sana wanaitamania kuingia, alafu yeye akapata chance kama hii, basi ni nafasi yake yeye kujionyesha kipaji chake, muziki wake, alafu kusimama tena na kutrend sana kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Diamond Platnumz ameendelea kuwa ni msaidizi mkubwa sana kupitia vijana, msaidizi mkubwa sana kupitia muziki wa Bongo Tanzania, na ni mtu ambaye amekuwa na roho nzuri kidesign fulani kwa jinsi ambavyo amekuwa akipenda kushare sana kile kitu ambacho yeye amekuwa akikipata. Imagine ni mwanamuziki ambaye amekuwa na vitu vingi sana, yani kusimamia biashara zake, familia yake, michongo yake, lakini bado akaendelea kusimamia mwanamuziki wake fresh sana, na wanamuziki hao wakawa wanaendelea kupata airtime kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, ama wanamuziki hao pia kuwa promoted na kufanya poa sana kupitia kazi yao hiyo ya kimuziki. Tumeona kuna wanamuziki wengi sana ambao tayari Wana majina makubwa, wameshawahi kujitahidi kuimiliki wasanii, lakini mwisho siku hii ikawa ni mbanga ambayo imewashinda kabisa, na tunaona record label nyingi sana sasa hivi zimekufa, ama mwisho siku wasanii wao wamekuwa hawafanyi poa zaidi kwa sababu jinsi ambavyo walishindwa kuhandle wasanii hao, wakati wao pia ni watu ambao wana majina makubwa zaidi. So hii ni big up kubwa sana ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo, lakini vile nisizungumzia swala zima la management ya WCB, jinsi ambavyo imekuwa ikiendelea kusimama sana na wasanii kuwapigania na kuwatetea, alafu kila mmoja akaa kwenye ile line ambayo inafanya poa zaidi. So hii ni kitu ambacho Diamond ametutoa shaka mashabiki zake na kutuambia ule muda ama ule wakati ambao wengi tulikuwa tunausubiria, basi ndio muda fasaha kabisa. Huenda hii promise ilikuja kuanzia 2019, lakini kwa 2020 ndio muda ambao imekuwa ikikaa poa zaidi. Wengi watakuwa na question mark za kujiuliza, hii imekuwa tatizo la corona, sivyo? Kama unavyofahamu, huenda ni janga kubwa sana. Inakuwaje na introduce mwanamuziki mpya sehemu ambayo kumekuwa na shida fulani? Hii inaweza ikawa ni tata sana jinsi ambavyo mwanamuziki atapokelewa, lakini tunaamini Diamond Platnumz amekuwa akichukua vile vitu ambavyo ni vipaji vikali sana. Mara nyingi good music inaendelea kuishi daima na daima. So far kama ni ngoma kali ama ni mwanamuziki ambaye ana kipaji chake, basi hata kutoa ngoma yake kwa wakati huu tunaamini ataendelea kutrend sana na kufanya poa zaidi. So macho yote ameendelea kuitazama siku ya kesho, kutegemea pale ambapo CEO WCB Diamond Platnumz atapokuja kuintroduce kipaji kipya kabisa kupitia muziki wa Bongo Flava kupitia collab yake hiyo ya WCB. Vile vile story kali na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea ku take place kupitia hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media, ndo kama kidiza fulani utakuwa unaendelea kupita nalo. La msingi ni kusubscribe kwa kengele, alafu kila kitu kikaa kinaendelea ku make sense hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.